Mtazamaji wa UhondoTV, karibu. Hii ni Uhondo Michezoni, taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo unazipata kupitia hapa UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jerema, the best presenter wa UhondoTV. Taarifa mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa unaweza ukazipata hapa kupitia UhondoTV. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa UhondoTV, endelea kusubscribe, lakini usahau kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo. Stori kubwa ni kuhusiana na Dar es Salaam Derby au derby ya Dar es Salaam, mabingwa wa kihistoria ambao ni Dar es Salaam Young Africans, lakini pia unaweza ukasema kwamba Azam Football Club, moja kati ya timu ambayo imeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii kulingana na ule ubora ambao Azam Football Club ambao imekuwa nao kwenye michuano ya NBC Premier League. Sasa ni kipi ambacho Yanga na Azam wanaweza wakawa surprise watu kwa kiasi kubwa katika siku kubwa ya leo? Kikubwa endelea kufuatilia UhondoTV. Lakini namna ambavyo vikosi vya timu zote mbili, ukijaribu kuitazama Azam ni timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo wa kujua kitu gani ambacho inakiamini kuweza kukifanya, kwa sababu ukijaribu kumwangalia mwalimu ambaye ni Rachid Taoussi, mwalimu bora kwa kiasi hicho, ambaye ameonekana kuwa dominant mbele ya Yanga, lakini bado unaona na Azam ni timu ambayo ina wachezaji wazuri ambao wanaweza akawa na ushawishi mkubwa kuweza kumshawishi mwalimu kwamba kitu gani ambacho wanakifanya. Starting kwenye eneo la goalkeeping, maybe utamzungumzia goalkeeper Mohamed Mustafa, mmoja kati ya magolikipa ambao wanafanya vizuri kwenye ligi ya NBC Premier. Lazima umzungumzie mtu kama Mohamed Mustafa ambaye huyu anatokea katika nchi ya Sudani au raia ya Sudani, kwa sababu alishawahi kupita kwenye club kama El Merreikh pale Sudan, lakini wakina Adolf Mtasingwa pia the same scenario, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kwenye eneo la midfield, eneo la katikati. Utamzungumzia maybe mtu kama Feisal Salum Abdallah Fei Toto ambaye alishawahi kupita Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo unaona kwamba Azam ni timu ambayo ina standard level ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Lakini ukija katika upande wa pili ambao ni mabingwa wa kihistoria na sio wengine Dar es Salaam Young Africans, utaanza kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja ambaye wana uwezo mkubwa. Maybe utazungumzia goalkeeper ambaye ni Diarra, goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Mali, lakini goalkeeper namba 1 ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo bado unaona kwamba Yanga kuna kitu kikubwa ambacho inakifanya, lakini kwenye derby surprise of course waga zinakuwepo. Kwenye eneo la center defenders ndani ya klabu ya Yanga, Dickson Job pamoja na Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, nafikiri ni wachezaji ambao wamechukua muda mrefu sana kwenye kucement ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo wanajua vitu gani ambavyo wanaweza kuvifanya. Ukienda kwenye eneo la midfield ambao tunasema kwamba eneo la katikati mwa kiwanja, hapo ndo unaweza ukasema kwamba tatizo linaweza likawepo, lakini sio tatizo kubwa ambalo huwezi ukasema Yanga hakuna mtu ambaye anaweza akalitibu, kwa sababu Aucho ambaye ni mchezaji wa Yanga lakini yupo injury kwa mujibu wa ripoti namna ambavyo taarifa zinatoka ndani ya klabu ya Yanga, lakini backup ya Aucho anaweza kaja kama mtu Duke Abuya. Angalia Duke Abuya akiwa kwenye eneo la katikati ambapo tunasema kiungo wa chini namba 6, kitu gani ambacho anaweza akashikia na mtu kama Mdasi Abbas ambaye anacheza namba 8. Mdasi Abbas maybe kama ana mpira anaweza akarudi nyuma kuweza kumsaidia mtu kama Duke Abuya kwenye eneo la chini kutengeneza ile kama double pivot. It means wanakuwa kama watu wawili ambao wanasafiri katika uelekeo mmoja. Maybe Duke Abuya kama anaenda kutengeneza mashambulizi, lakini pia Mdasi Abbas the same anaweza akarudi chini kutafuta mpira, lakini kutengeneza front pass kwa wala attack midfield wa Yanga, maybe mtu kama Stefan Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, ambao hawa ni wachezaji ambao wameonekana kuwa bora kwa kiasi hicho kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, peak performance ambao nao mtu kama Stefan Aziz Ki, lakini pia madaraja ya wachezaji, ile peak performance ambayo tumekuwa tunaizungumza current form ni kitu ambacho kinaweza kutofautisha mchezo kuanzia wachezaji wa Yanga na Azam. Pia unaona bado kuna utofauti wa madaraja. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wakipata nafasi tatu, of course wanaweza kutumia nafasi mbili akaweza kufunga, lakini nafasi tatu pia both side ambazo wanazipata uwezekano huo upo wa kuweza kutumia nafasi zote. Angalia mtu kama Pacome ambaye akipata nafasi mbili anaweza akazitumia. Angalia mtu kama Stefan Aziz Ki, the same scenario. Kwa hiyo ni game ambayo itakuwa kupishana, lakini bado unaiona nafasi ya Azam kuweza compete, lakini pia nafasi ya Yanga kwa sababu ni timu ambazo zimekuwa kwenye ile form ya kujua kitu gani ambacho wanakifanya, ujitambuzi au determination of play ambao tumekuwa tunazungumza kila siku, na hicho ni kitu ambacho naweza nikakizungumza kwamba inaweza ikatengeneza mchezo ukawa mgumu katika pande zote mbili. I mean Azam Football Club ambao na wenyewe bado naona wanapambania Nafasi ya tatu kwa sababu mpaka sasa hivi ana pointi 51. Ukijaribu kuangalia Singida Black Stars the same scenario ambayo na yenyewe ina pointi 50 ambayo bado ipo kwenye hiyo form ya kuweza kujua kwamba hizo pointi ambazo Azam anazo inaweza ikazifikisha au ikapita moja kwa moja. Kwa hiyo unaona kwamba ni ushindani ambao upo kwenye ligi ya NBC Premier kujua kitu gani ambacho Azam anaweza kufanya kwa siku kubwa ya leo, lakini pia Yanga kuweza kuendeleza gap kwa kiasi kubwa, kwa sababu mechi ambazo wamebakiza almost game 5 au game 6 ni kitu ambacho inabidi wakifanye kuendeleza point gap baina yao na mpinzani wao ambao ni Simba Sports Club. Mtazamaji wa Uhondo TV, huo ni uchambuzi wa kinifu kuelekea kwenye mchezo wa Dar es Salaam Derby au Dizim Derby ambao ni Azam Football Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria, mchezo ambao unapigwa katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili za usiku. Mimi naitwa Aidan Jeremiah.